That says,
Imani hufanya kazi kwa upendo.
faith works in love.
Sema na mimi, imani hufanya kazi kwa upendo.
Faith works in love.
Mwambie mwenzako, imani hufanya kazi kwa upendo. Ujumbe wangu una maneno mawili ya umuhimu:
My message has two important words: faith and love.
imani na upendo. Imani na upendo.
Faith and love.
Imani hufanya kazi kwa upendo.
Faith works with love.
Imani
Faith
inaleta vitu visivyoonekana vipate kuonekana.
brings things that are not seen to be seen.
Imani husababisha mambo magumu kibinadamu yaweze kuwa rahisi.
Faith causes the hard things that men do to be simple.
Imani inaleta muujiza ulio mbali
Faith brings the miracle that is far away closer to the needy one.
karibu na muhitaji. Imani huwa haikiri ushindi, haikiri udhaifu.
Faith does not confess weakness.
Imani inakiri ushindi.
Faith confesses victory.
Imani ni ujasiri usiotikisika.
Faith is courage that is unshakable.
Imani inaona vitu visivyoonekana
Faith sees things that are not seen before they happen.
kabla havijatokea. Kama una HIV, imani inaona afya kabla HIV kutoka.
If you have HIV, faith sees health before HIV going out.
Kama una kansa,
If you have cancer,
imani inaona kansa inaondoka
faith sees cancer leaving,
wakati katika mwili ingalipo.
while in the flesh it is there.
Maisha ya imani ni maisha ya rohoni.
The life of faith is the spiritual life.
Ambie mwenzako, maisha ya imani ni maisha ya rohoni.
The life of faith is the spiritual life.
Kitabu cha Waebrania sura ya 11
The book of Hebrews chapter 11,
mstari ule wa kwanza,
from verse 1,
kwa wanafunzi wazuri wa Biblia
to the good students of the Bible,
watakuwa wanalifahamu andiko hili la imani,
they'll know the scripture of faith,
na wanazuoni wao wanaita hii ni sura ya imani.
and they call this the face of faith.
Sura ya 11 ni sura ya imani.
Chapter 11 is the face of faith.
Biblia inasema, Waebrania 11:1, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
The Bible reads,
Basi imani ni kuwa na hakika
faith is having assurance
ya mambo yatarajiwayo,
of things hoped for.
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
It is the evidence of things that are not seen.
Leo umefika nyumbani mwa Mungu,
Today you've come to the house of God.
unatarajia kupata nini?
What do you expect to get?
Hiyo ni imani.
That is faith.
Kile ambacho unacho hautarajii kupata kwa sababu unacho, lakini kile ambacho unatarajia kupata kwa shauku kubwa,
That what you have, you don't expect to get it because you have it. But what you expect to get in great,
hiyo ndiyo imani.
that is faith.
Lakini sio tu kutarajia, lakini pia kuwa na uhakika kwamba nitapata.
But not only expecting, but having assurance that you'll get it.
Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo.
Faith is having assurance of things hoped for.
Nataraji leo kupokea uponyaji.
I expect today to get healing.
Imani inasema na iwe hivyo,
Faith says, let it be.
hata kama daktari amesema hauna dawa huu ugonjwa.
Even if the doctor says it has no medicine.
Imani inakwambia nina uhakika
Faith said, I'm assured
na afya mpya na uzima mpya, sitakufa, nitaishi.
with a new health and a new wholeness, I won't die, I will live.
Biashara zako haziendi,
Your business is not moving on.
imani inakwambia hautafilisika, lazima utainuka, lazima utasonga mbele, lazima utafanikiwa.
Faith tells you, you won't be bankrupt. You must rise. You must go forward. You must prosper.
Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
Faith is assurance of things hoped for.
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
It is evidence of things not seen.
Hauoni fedha mfukoni kwako sasa hivi, sawa.
You don't see money in your pocket right now, yes.
Hauoni fedha kwenye account yako sasa hivi, sawa.
You don't see money in your account right now, yes.
Hauoni fedha kwenye wallet yako sasa hivi, sawa.
You don't see money in your wallet right now, yes.
Lakini imani inaona fedha kwenye mfuko wako, inaona fedha kwenye wallet yako, inaona fedha kwenye account yako.
But faith, it sees money in your pocket. It sees money in your wallet. It sees money in your account.
Oh, anza kupokea fedha zako, anza kupokea utajiri wako, anza kupokea mali zako.
Start receiving your money. Start receiving your riches. Start receiving your property.
Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
Faith is assurance of things hoped for.
ni bayana na mambo yasiyoonekana.
It is evidence of things that are not seen.
Hauoni katika mwili, lakini katika roho unashika,
You don't see in the flesh, but in the spirit you grab it.
katika roho unakamata, katika roho unamiliki.
In the spirit you grab it. In the spirit you inherit.
Jione wewe ndiyo mbarikiwa mkubwa wa leo kwa imani, kwa jina la Yesu Kristo.
See yourself. You are the great blessed one today by faith in the name of Jesus Christ.
Imani inapoona huwa inakiri.
When faith sees, it confesses.
Imani inapoona baraka, inapoona muujiza, huwa inasema.
When faith sees blessing and miracle, it says,
Mungu katika nafsi zake tatu akiwa mbinguni,
God in his three souls at heaven,
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu,
God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
ameomba vyote kamaliza.
He prayed for all and finished.
Akasema tunapungukiwa.
And he said, we are lacking.
Akasema katika imani, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu.
He said, let us make man out of our own image.
Wakati anaongea mtu alikuwa hayupo.
While he was speaking, man was not there.
Anamuona mtu katika ulimwengu wa roho, anaweza akamfinyanga kwa sura yake, kwa uwezo kama wa kwake,
He saw man in the spiritual realm and create him by his face, by the ability like his,
kwa kila kitu kama yeye.
everything like him.
Lakini ili iweze kutimia imani yake, ilimlazimu aseme kama alichokiona.
But so as his faith comes to pass, it forced him to speak what he saw.
Na maandiko yanasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo atakavyokuwa.
And the word says, what one sees in his soul, it is how he shall be.
Unaona nini saizi?
What do you see right now?
Muulize mwenzako, unaona nini saizi?
What do you see right now?
Muulize. Sitaki saizi uone vitu vya ajabu ajabu.
I don't want you to see strange things right now.
Daktari amenipima, ameniambia mirija yangu ya uzazi imeziba, kwa hiyo siwezi kuzaa.
The doctor has tested, told me my fallopian tubes cannot give birth.
Come on, ni daktari kasema, yeye sio msemaji wa mwisho, yeye sio msemaji wa mwisho, yeye sio msemaji wa mwisho.
The doctor has said, it's not the last say. It's not the last say. It's not the last say.
Msemaji wa mwisho ni Yesu Kristo.
The last say is Jesus Christ.
Msemaji wa mwisho ni Mungu peke yake.
The last say is God himself.
Msemaji wa mwisho ni Yesu Kristo.
The last say is Jesus Christ.
Yeye anasema utazaa mpaka unafunga.
He is saying, you will give birth until you close it up.
Yeye anasema utazaa mpaka unafunga.
He is saying, you will give birth until you close it up.
Wameniambia huu ugonjwa hauna dawa.
They told me this disease has no medicine.
Come on. Who told you such a lie?
Nani kakwambia uongo kama huo?
Amekwambia hauna dawa ni mwanadamu.
The one who told it has no medicine is man.
Mungu wa Chief Prophet anasema leo una dawa.
God of Chief Prophet is saying it has medicine today.
Leo una dawa.
It has medicine today.
Tatizo katika imani hapa ni kuona kwanza.
The problem in faith is seeing first.
Ni kuona kwanza. Wewe unaona project yako inaenda wapi?
Seeing first. You see where your project is heading to.
Unaona inakufa au inafanikiwa?
You see it dying or prospering.
Wewe unaona miradi yako, biashara zako zinaenda wapi?
You see your investment, your business, where are they going?
Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo atakavyokuwa.
The way one sees in his soul, that is how he shall be.
Chochote ambacho unakipigia picha na kukiona saizi, ukiona saizi makaburi na wewe uko ndani ya jeneza watu wanakuaga
Anything that you take a picture of it and see it right now. If you see graves right now, and you're in a coffin, people are saying the bye-bye,
na unaifurahia hiyo hali, unaichekelea, unakaa kimya, ninakwambia kama prophet, very soon watakuaga.
and you're rejoicing in that situation and keeping quiet, I'm telling you as a prophet, they will say bye-bye to you very soon.
Na ninakuomba ikuepushe, yani hiyo Ipotelee mbali, isiwepo kwako.
It should be lost further, not be to you.
Ndoto yoyote ya uharibifu isiwepo kwako kwa jina la Yesu Kristo.
Any dream of destruction should not be to you in the name of Jesus Christ.
Unajua Yeremia aliulizwa na Mungu mwanzo wa huduma yake kabisa.
You know, Jeremiah was asked by God in the beginning of his ministry.
Angalia Yeremia ile sura ya kwanza pale.
Look at Jeremiah chapter 1.
Angalia, iko nguvu katika imani ya kuona.
There is power in faith of seeing.
Yeremia
Jeremiah,
1:11. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Hebu sema waona nini?
what do you see?
Sema tena waona nini? Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana naliangalia neno langu ili nilitimize. Neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, waona nini? Nikasema naona sufuria lenye maji yatokotayo na mdomo wake waelekea toka upande wa kaskazini. Ndipo Bwana akaniambia, toka kaskazini mabaya yatatokea na kuwapata watu wote wakao katika nchi hii. Kwa kuwa tazama, nitaziita jamaa zote za falme za kaskazini, asema Bwana, nao watakuja na kuweka kila mtu kiti chake cha enzi mbele ya mahali pa kuingilia mlango wa Yerusalemu, na kuzielekea kuta zake pande zote, na kuelekea miji yote ya Yuda. Nami nitatamka hukumu zangu juu bla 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 bla. Mungu anafunua neno kwa nabii Yeremia baada ya kumuuliza unaona nini?
God reveals the word to Jeremiah after asking him what he saw.
Alichokiona Yeremia kilikuwa sawa, lakini tafsiri yake haikuwa kama alivyowaza Yeremia kama mwanadamu.
What Jeremiah saw was right, but its translation was not like Jeremiah saw as man.
Mwambie mwenzio kuna nguvu katika kuona.
Tell your fellow there's power in seeing.
Yeremia, waona nini? Anasema
Jeremiah, what do you see?
naona ufito wa mlozi. Akamwambia umeona vema.
Say, I see an almond tree. You've seen well.
Kabla hajampa tafsiri ya ufito wa mlozi, akamuuliza mara ya pili, Yeremia, waona nini?
Say, Jeremiah, what do you see?
Akasema naona sufuria la maji linachemka.
Say, I see a seething pot.
Ndio maono hayo.
That is the vision.
Sasa ingekuwa wewe ungesema njaa zingine hizi.
If it was you, say the
Sasa sufuria maji inachemka, si uwe niweke ugali nisonge. Si nichovye, niweke unga nichovye humo nisonge.
put flour and make it up.
Lakini tafsiri ya Mungu ilikuwa ni tofauti.
But the translation of God was different.
Chochote unachokiona mbele yako kina maana kubwa kwenye maisha yako.
Anything that you see before you, it has great meaning in your life.
Unaweza ukayapigia picha maisha yako sasa hivi.
You can take a picture of your life right now.
Nani unataka kuwa?
Who you want to be.
Wakati unapita kwenye maji usipite kama goigoi.
While you are passing in the pool, don't just pass.
Usipite kama mtu asiyejielewa.
Don't pass as someone don't understand.
Unapita kwenye maji unasema ninaona ukimwi umeondoka.
Pass in the water. Say, I see HIV going away.
Unasema ninaona ugonjwa wa kansa umeondoka.
I see the cancer disease going away.
Ninaona ufukara umeondoka.
I see poverty going away.
Ninaona kukosa wateja kwenye biashara kumeondoka.
I see lack of customers in business going away.
Ninaona biashara yangu wateja wanamiminika, natengeneza fedha nyingi kwa faida kubwa.
I see my business customers going and I'm making a lot of money, great profit.
Muulize mwenzako, unaona nini?
Ask your fellow, what do you see?
Unaona nini?
What do you see?
Imani inaona, imani inakiri, imani inapokea muujiza saa hiyo hiyo baada ya kuona.
Faith sees. Faith confesses. Faith receives the miracle at the right time after seeing.
Ukiona ripoti za daktari
If you see the reports of the doctor that tells you you cannot give birth, you cannot be healed, your life of living is short, medicine have refused upon your body,
ambazo zinakuambia huwezi kuzaa, huwezi kupona, muda wako ni mfupi wa kuishi, dawa zimegoma kwenye mwili wako, mwili wako umekuwa sugu kwenye dawa, kwa hiyo wewe ni wakufa, utakuwa hivyo.
your body is conquered upon medicine, you have to die, it will be like that.
Taarifa zozote mbaya ziweke kando, alafu anza kutengeneza taarifa mpya kwenye maisha yako.
Any bad news, put them aside and start making good news in your life.
Tengeneza taarifa mpya kwenye maisha yako.
Make a new news in your life.
Mwambie mwenzako, weka mbali na wewe taarifa mbaya leo.
Tell your fellow, put aside bad news from you today.
Mwambie weka mbali taarifa mbaya juu yako leo.
Put away bad news from you today.
Imani inafanya kazi kwa upendo.
Faith works with love.
Unataka miujiza itokee kwenye maisha yako sana, baraka zionekane kwako sana.
You want miracles to happen in your life. Blessing to be revealed in your life most.
Viwango vyako vya imani lazima viwe sambamba na kupenda kwako.
Your levels of faith, they must be according to your love.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Biblia inasema
The Bible says
kwenye kitabu cha Wagalatia iko sura ya 5 ule mstari wa 6.
in the book of Galatians, chapter 5, verse 6.
Wagalatia 5:6
Galatians chapter 5 and verse 6.
anasema, maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno, wala kutokutahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo. Angalia vizuri hapo. Maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno, wala kutokutahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo. Hapa Paulo mtume anawaadress wa Galatia ambao walikuwa wameshika Torati.
Apostle Paul is addressing the Galatians that were holding on to the law.
Na Torati ya Musa ilikuwa inawahimiza Waebrania au washika Torati kwamba ili wawe na Mungu sawasawa lazima washike agano la tohara.
The law of Moses was forcing the law holders. So as to have God, they must hold on to the law.
Amezaliwa mtoto wa kiume, akifikisha siku 8 lazima wakamtairi.
When a male child was 8 years, he must be circumcised.
Na yule alionekana hajatairiwa alikuwa hana agano na Mungu wa Kiebrania.
And the one who was not circumcised, he had no covenant with the God of Hebrew.
Alikuwa anahesabiwa kama mtu wa mataifa.
He was counted as a person of the world.
Kwa hiyo Yesu Kristo amekuja
So Jesus Christ came
na amefundisha msingi wa imani kwa wanafunzi.
and he taught the foundation of love to the disciples.
Paulo mtume akiwa anajua hilo sasa, anasema sasa hivi sheria hiyo haifanyi kazi.
Apostle Paul, knowing that, he says that law does not work right now.
Sheria ya kutahiriwa na kutokutahiriwa isiwe sababu ya kubaguana.
The law of being circumcised and not being circumcised,
Sheria hizo hazina kazi katika imani na upendo.
they have no work in faith and love.
Ndio anasema hapa, maana katika Kristo Yesu, sio katika sheria sasa.
And he's saying here,
Maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno, wala kutokutahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo. Ukitaka imani yako ifanye kazi, lazima isukumwe na upendo.
if you want your faith to work, it must be pushed by love.
Narudia tena, ukitaka imani yako ifanye kazi, lazima hiyo imani yako isukumwe na upendo.
If you want your faith to work, it must be pushed by love.
Kama unamuombea mtu, msukumo wa kwanza uwe ni upendo.
If you're praying for someone, the first push must be love.
Kama unatoa sadaka kwa mtu au kwa Mungu, maana sadaka ziko za aina mbili.
If you're giving offering to someone or to God, there are two types of offering.
Kuna sadaka za kutoa kwa wanadamu na kuna sadaka za kutoa kwa Mungu.
There's offering to men and offering to God.
Maandiko yanasema Kornelio alikuwa anatoa sadaka kwa watu nyingi,
Cornelius gave offering to people.
anawapa watu sadaka nyingi.
He gave them plenty of offering.
Huo msukumo wako unaokusukuma kutoa sadaka unatokana na nini?
That push that pushes you to give offering, what does it come from?
Sawa, una imani katika Mungu, lakini je, kuna upendo unaokusukuma kutoa hizo sadaka?
Yes, you have faith in God, but do you have love that pushes you to offer?
Au unatoa ili watu wakuone?
Or you offer so that people see you?
Au unatoa ili watu wakusifie tu?
Or you offer so that people
Uwe hai. Uwe hai.
be alive?
Ukisema nina imani ya kuhamisha milima, nina imani ya kufufua wafu kama Prophet Suguye, lakini kama ndani upendo haupo,
If you say you have faith to move mountains, I have faith to resurrect people, as Prophet Suguye. But if there's no love within,
imani yako ni batili.
your faith is void.
Imani yako ni bure.
Your faith is for nothing.
Nina imani katika Mungu, nina imani katika Yesu Kristo, nina imani katika Bwana, lakini ndani yako umejaa chuki, umejaa ubaguzi.
I have faith in God. I have faith in Jesus Christ. I have faith in the Lord. But within you, you're full of hatred and neglecting.
Imani yako ni batili.
Your faith is void.
Unene kwa lugha,
You speak in tongues.
uwe na nguvu ya kuombea watu,
You have power to pray for people.
kama hauna upendo ndani,
If you don't have love within,
ni sawasawa na kupiga makelele mbele za Mungu.
it is like making noise before God.
Imani hufanya kazi kwa upendo.
Faith works by love.
Ziko tabia kadhaa za upendo ambazo unapaswa kuwa nazo kama mtu wa Mungu ambaye unatamani kuona imani yako ikizalisha baraka, ikizalisha uponyaji, ikizalisha miujiza mingi.
There are certain behaviors of love that you're supposed to have as a person of God, that you wish to see your faith, bringing forth blessing, bringing forth healing, bringing forth a lot of miracles.
Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza hadi mstari wa 13.
Chapter 13, from verse 1 to 13.
Afu tutasoma tena Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 5.
1 Corinthians 14, verse 1 to 5.
Biblia inasema, Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza,
1 Corinthians chapter 13 and verse 1.
nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika. Kwanza kama mwana wa nabii lazima ujue kuna lugha hapo za wanadamu na lugha za malaika.
The tongues of men and angels.
Niliwaambia last week kwamba kuna mtu wa Mungu na mtu wa malaika na mtu wa watu.
There's a person of God and the person of the angels and the person of a person.
Mtu wa malaika anajua lugha za malaika.
The person of an angel knows the language of the angels.
Mtu wa Mungu anajua lugha ya Mungu.
The person of God knows the language of God.
Na mtu wa watu anajua lugha za watu.
And the person of people knows the language of people.
Niliwaambia mtu wa watu akitokea, yani watu wanaanza kufurahi.
When the person of people appear, people are rejoicing.
Wanajua hapa tutakula, tutakunywa, tutavaa.
They know we shall eat and drink. We shall dress up.
Jamaa kaja.
He has come.
Anasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii, na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Unaona? Mstari wa 3. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Sasa mstari wa 4 ni tabia za upendo zinatajwa. Upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauhusudu. Upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwepo unabii utabatilika, zikiwepo lugha zitakoma, yakiwepo maarifa yatabatilika. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini ijapo ile iliyo kamili iliyo kwa sehemu itabadilika. Nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso. Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule tutajua sana kama mimi nami ninavyojuliwa sana. Basi sasa, angalia 13. Basi sasa inadumu, angalia hapo. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo. Haya matatu, na katika haya lililo kuu ni, sema kwa sauti. Pigia mstari huo, mstari wa 13. Kama na Biblia yako pigia mstari huo, mstari huo, mstari wa 13, pigia mstari kwa kalamu.
Underline verse 13.
Anasema basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo. Haya matatu, na katika haya lililo kuu ni upendo. Inadumu imani,
It abideth faith, hope, and love.
tumaini, upendo. Imani, upendo. Tumaini, hope. Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Paulo mtume kwa mafunuo ya upendo
Apostle Paul, by revelation of love, he explains himself.
anajieleza mwenyewe. Anasema hata nikiwa na imani ya kuhamisha milima,
He says, even if I have faith to move mountains.
nikasema leo na utoa mlima Kilimanjaro na upeleka Dar es Salaam,
Say, today I'm removing Mount Kilimanjaro to Dar es Salaam.
Hata nikiwa na imani,
Even if I have faith
nikanena kwa lugha, nikatoa unabii, anasema kama sina upendo si kitu mimi.
and speak in tongues and give prophecy, if I don't have love, I am nothing.
Upendo anasema huvumilia.
Love, it endures.
Leo hii wavumilivu ni wachache.
There are few of them who endures.
Tumekuja mbele za Mungu leo.
We are before God today.
Kuna wengine wanatamani leo leo ikiwezekana wapate mahitaji yao yote 200 wanayoyataka.
The others who worship today, they get all the needs that they want.
Na wakikosa leo wanasema Mungu hayupo.
If they lack them today, they say God is not there.
Hata kama ameona miujiza mikubwa Mungu anafanya.
Even if he sees great miracles that God does,
Uvumilivu haupo.
there is no endurance.
Una uvumilivu ni dalili ya kupungukiwa upendo ndani yako.
It is lacking love within you.
Kuna watu wanapotaka vitu vyao, anataka kununua gari, anataka kujenga nyumba, anataka vitu avipeleke haraka haraka, hata kama Mungu akimwambia subiri kidogo, hataji kusubiri.
There are people when they want their things, they want to buy a car and build a house, they want to take them quickly. Even if when God says wait, he doesn't want to wait.
Hana moyo wa subira.
He has no heart of waiting.
Hana moyo wa subira kwa sababu ndani yake amepungukiwa na upendo.
Because within him, he lacks love.
Upendo huvumilia.
Love endures.
Upendo hauhesabu mabaya.
Love does not count evil.
Unapokwazwa na mwenzako akikuomba msamaha, unapaswa kumsamehe.
When somebody hurts you and asks for forgiveness, you are supposed to forgive him.
Lakini wewe unasema nikusamehe mara ngapi?
But you say, how many times do I forgive you?
Nimekusamehe juzi, nimekusamehe jana.
I forgave you the day before.
Yaani wewe kila siku. Sasa imekuwa kama ndio mchezo wako. Unakosea, unajua utaniomba msamaha, eh?
It's like a game.
Sasa leo sikusamehi.
And you say, I'm not forgiving you.
Sio tabia ya mtu mwenye upendo hiyo.
It is not the behavior of one with love.
Yesu alisema
Jesus said,
samehe 7 mara 70.
forgive 7 times 70.
Samehe 7 mara 70.
Forgive 7 times 70.
Petro akamuuliza, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi hata nimsamehe?
Peter asked, how many times does he go wrong that I forgive him?
Hata mara 7? Akasema mimi nasema 7 mara 70.
And he said, I said 7 times 70.
Mwenye upendo huwa anasamehe.
The one with love, he forgives.
Ukiona unasema nikusamehe mara ngapi? Kila siku unaomba msamaha, unakosea unaomba msamaha.
You see how many times you're doing wrong?
Ujue sio tu hauna upendo, lakini hata kama ulimsamehe huko nyuma, haukumsamehe kutoka moyoni.
Know that you don't only have love, but if you forgive him backward, you didn't forgive him from the heart.
Kwa sababu aliyesamehe kutoka moyoni huwa anasahau.
The one who forgives from the heart forgets.
Ukisamehe kutoka moyoni unasahau.
When you forgive from the heart, you forget.
Ah, nimemsamehe 100 kwa 100, lakini sitakaa nimsahau
I've forgiven him 100 by 100, but I won't ever forget him.
alionifanyia.
What he's done,
Yani siwezi kumsahau kabisa.
I cannot forget him completely.
Isingekuwa yeye kunizuia leo nisingekuwa hapa.
If it was not him obstructing him, I would not be here.
Namsamehe vipi mtu huyu?
How do I forgive this person?
Au unasema namsahau, lakini namsahauje mtu huyu?
Forget this person. How do I forget this person?
Nimemsamehe lakini siwezi kumsahau.
I've forgiven him, but I cannot forget him.
Kwa sababu amenichelewesha baraka zangu.
Because he has delayed my blessing.
Kwa sababu amenifanyia mambo mabaya.
He has done evil things.
Kimsingi haujamsamehe.
In that matter, you've not forgiven.
Aliyesamehe huwa anasahau.
The one who forgives forgets.
Mwambie mwenzako ukisamehe sahau.
When you forgive, forget.
Mwambie tena wa nyuma yako hivyo hivyo. Ukisamehe sahau.
When you forgive, forget.
Nawafundisha kwa sababu sitaki mkose baraka.
I'm teaching you this because I don't want you to lack blessing.
Mungu anataka mkae kwa upendo, kwa imani na mme wako na mchumba wako, lakini mkae katika hali ambayo ni ya mafanikio ya kuendelea, sio yale ya kifafa.
God wants you to settle in love and faith with your husband and wife. But to stay in a situation that of prosperity and move on.
Leo mnainuka, kesho mnaanguka.
Not the one of epilepsy.
Leo mnainuka, kesho mnaanguka.
Today you stand, tomorrow you fall.
Hayo maisha Mungu hayataki.
Today you stand and tomorrow you fall.
Ndio maana anawaambia mkae kwa imani inayosukumwa na upendo.
God does not want that life because he tells you, you must stay in faith pushed by love.
Tembea katika imani inayosukumwa na upendo.
Walk in faith that is pushed by love.
Maandiko yanasema imani hufanya kazi kwa upendo.
Faith works in love.
Imani hufanya kazi kwa upendo. Anasema upendo hauhusudu. Haufanyi nini? Hauhusudu. Ninyi mnahusudiana. Upendo hautakabari, haujivuni,
Love does not boast, nor think of self.
haudharau wengine.
It does not look down upon others.
Mbona ukipata kidogo unadharau wengine?
When you get a bit, you look down upon others.
Unadharau wengine tu kwa sababu ya gari. Gari.
Just because of a car.
Gari tu.
Only a car.
Gari tu. Kitu kinachokufa.
Something that dies.
Gari, gari, gari ni mashine inayokufa.
A car. It is a machine that dies.
Ndio maana kila mwaka inapungua thamani, ina depreciate value.
That's why every year
Unajua kesho kutwa inaenda kukaa kwenye mawe.
it goes to stay on the stones next days.
Umdharau mwenzio kwa sababu ya gari, kwa sababu umenunua helikopta yako au ndege yako binafsi.
You look down upon others because of a car, because you've bought a helicopter or your private jet.
Kuna kitu kimepungua ndani yako.
There is something that lacks in you.
Unatenganishwa na upendo wa Kristo kwa sababu ya vitu.
You are separated by the love of Christ because of things.
Paulo mtume akasema, ni nini kitachonitenga na upendo wa Mungu?
Apostle Paul said, what shall separate me from God's love?
Usikubali mali,
Don't accept property, money, richness to separate you from God's love.
fedha, utajiri vikutenge na upendo wa Mungu. Usimbague mtu kwa sababu ya uwezo wako.
Don't neglect one because of your ability.
Usimtenge mtu kwa sababu ya uwezo wako.
Don't neglect one because of your ability.
Kumbuka, kabla ya kuwa hivyo ulivyo, na wewe una historia yako.
Remember, before the way you were, you have your history.
Kuna mahali ulipitia watu wakusaidia.
There is a place where you passed and people helped you.
Kama sio wakati unasoma, basi wakati unatafuta kazi.
Not if you're studying, then when you're looking for a job.
Au kwenda tu hivi smoothly.
It did not go smoothly.
Kumbuka ulivyobaki na mama yako mzazi. Au kumbuka mama alivyokuwa amekuacha.
You left with your biological mother. Or remember how your father left you.
Kumbuka baba yako alivyokuwa amekuacha.
Remember how your father left you.
Kumbuka ulivyokuwa umetengwa.
Remember how you were neglected.
Kumbuka baba yako alivyokuwa amefariki au alivyotengana na mama yako.
Remember how your father died, how they separated with your mother.
Kumbuka ulivyokaa na wajomba na kina shangazi.
Remember how you stayed with your uncles, with your aunties.
Kumbuka ulivyosoma kwa tabu,
Remember how you studied in hardship,
unashindia miogo,
staying with cassava.
wakati mwingine hulali kwenu, unalala kwa rafiki zako,
At times you don't sleep at home, you sleep at your friend's place.
unasingizia tu kwenye group discussion.
You're waiting for the group discussions.
Kumbe unavizia tu kwa sababu kule kidogo wana uwezo upate chakula basi na kuegeza kichwa.
Waiting because they have ability to eat and rest.
Kila mtu ana historia yake hapa.
Everybody has got his history here.
Leo umefika hivyo ulivyo, uwadharau wengine.
You are like how you are today, and you look down upon others.
Mtu wa ajabu. Kumbuka ulikotoka.
A strange person. Remember where you come from.
Upendo
Love
hauwabagui wengine.
does not neglect others.
Uwe hai.
Be alive.
Mungu anapoenda kukuinua zaidi,
When God is going to lift you up more, remember those who are down.
kumbuka walio chini. Kumbuka hata wewe ulikuwa chini.
Remember you were also down there.
Uwe mtu mzima kama Paulo mtume.
An elder person as Apostle Paul say, when I was a child, I thought as a child.
Anasema nilipokuwa mtoto niliwaza kama mtoto, nilifikiri kama mtoto, nilifanya kama mtoto.
I acted as a child.
Lakini sasa ni mtu mzima.
But now I'm an elder person.
Nimebadilisha mambo ya kitoto.
I have changed the childish thing.
Sasa hivi nawaza kama mtu mzima, nafanya kama mtu mzima, nasema kama mtu mzima.
Now I think as an elder person. I do as an elder person. I speak as an elder person.
Komaa, tembea katika upendo kama mtu mzima.
Be strengthened and walk in love as an elder person.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Sijawahi kuona mtu mwenye upendo akiwa ameachwa na Mungu.
I've never seen someone with love being left by God.
Mtu anayethamini wengine, mtu anayejali wengine, Mungu huwa amwachi.
The one who values others. The one who values others. God never leaves him.
Mungu huwa hamwachi.
God never leaves him.
Kumbuka, Mungu anakubariki, anakuinua ili uwe baraka kwa wengine,
Remember, God blesses you. He lifts you up so that you'll be a blessing to others, so that you'll be a blessing in his work,
ili uwe baraka katika kazi yake, ili uwe baraka kwenye maisha yako binafsi.
so that you'll be a blessing in your own life.
Anakutajirisha, anakupa mali, anakupa fedha
He enriches you. He gives you property and money so that you support his kingdom.
ili usapoti ufalme wake, ili uishi maisha ambayo ni comfortable,
So you live a comfortable life.
ili uwakumbuke wengine ambao hawana.
So you remember others that don't have.
Na sio wabague wengine, sio watukane wengine, sio wadharau wengine.
Don't neglect others. Not to insult others. Not to look down upon others.
Nikiwa na imani hata ya kuhamisha milima,
When I have faith, even to move mountains,
hata kama nikijua lugha zote za malaika,
even if I know the all languages of angels,
braskora marahande jelahadosa rose kebrahando zijo malahete keria mosoze eblahata zemashizo braso ipa aike brahande zisizo eblashiza, hata kama nikisema lugha zote za malaika, kama sina upendo, mimi sifai kitu.
even if I speak all languages of the angels, if I don't have love, I am not fit for anything.
Kuna watu leo wanena kwa lugha lakini kama radha fulani katika ndimi zao.
The people today, they speak in tongues, like a certain taste in their tongues.
Ni radha tu katika ndimi zao.
It is just a taste in the tongues
Radha kwa sababu upendo ndani haupo.
because there is no love within.
Leo utabarikiwa, leo utaponywa, leo utainuliwa.
Today you'll be blessed. Today you'll be healed. Today you'll be lifted up.
Ukitoka hapa tembea katika upendo.
When you come out of here, walk in love.
Tembea katika upendo.
Walk in love.
Tembea katika upendo.
Walk in love.
Usikubali kamwe kufurahia mateso ya mwingine.
Don't ever accept to be pleased with one's pain.
Usikubali kamwe kufurahia huzuni ya mwingine.
Don't accept to rejoice in one's sorrow.
Yesu anasema lieni na wanaolia,
Jesus says, cry with those who cry.
furahini na wanaofurahi.
Rejoice with those who rejoice.
Mwenye upendo wa kweli hulia na wanaolia, pia ufurahi na wanaofurahi.
Without true love, he cries with the one who cries, and he rejoices with those who rejoice.
Inawezekana kabisa shetani alituibia upendo kwa miaka mingi ndani yetu,
It may be that the devil, he ran away love for a long time with us and plotted hatred within us.
akatupandikizia chuki ndani yetu, akatupandikizia ghadhabu ndani.
And plotted hatred within us
Chuki zingine, ghadhabu zingine zimesababisha mpaka leo tumekuwa na magonjwa ya moyo, vidonda vya tumbo,
that have caused us to have heart diseases,